Okay, ladies and gentlemen, mabibi mabwana, hii ni SN 255 kama kawis. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV. Itakuwa mpango mpango. Bwana, maisha ni kujitafuta na maisha pia ni kuto kukata tamaa. Sometimes unapitia mengi, lakini lazima ujue kabisa kwamba changamoto zipo na haziwezi kuisha. So inathibitika wazi kwa mwamba ambaye tunamuita Simba ambaye amepambana, amekuwa icon, amekuwa ni njia ya wengi kwenye mafanikio yao. Tunaona wakina Lavalava, akina Mbosso, of course akina Harmonize leo ni mastaa wakubwa, akina Rayvanny, so kina Zuchu wamepita kwenye mkono wa mtu mzima Diamond Platnumz, Simba huyo hapa ambaye amepambana sana. Lakini kitu ambacho mimi pia binafsi nampa bless ni kwamba ni jamaa ambaye anasapoti sana serikali kwa kiasi kikubwa, and of course mlipaji kodi mzuri sana, na ni mtu ambaye pia anasapoti kwa namna ambavyo serikali inaweka juhudi zake hasa kwenye miradi ya maendeleo hivyo yani. So yote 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 ni yote, lakini taarifa kubwa kabisa ambayo nataka nikupatia leo bana ni kwamba Diamond Platnumz ndo amejulikana sasa kwamba ndo kinara wa kumiliki magari ya bei ghali kabisa. So nitakutajia magari ya kifahari ambayo ishawahi kumiliki afu ambayo hakuna msanii mwingine ambaye ana uwezo na anaweza kumiliki. Naamini hilo jambo labda kwa baadaye sana. So amejulikana kumiliki magari ya kifahari ikiwa ni pamoja na Rolls Royce Dawn aliyonunua mwaka 2020 kwa takriban shilingi milioni 899 za Kitanzania. Lakini pia mwaka 2021 aliripotiwa kununua gari aina ya Cadillac Escalade Sky Captain ambayo ina thamani ya kati ya shilingi milioni 811 hadi bilioni 1.15 za Kitanzania. Sasa nini sasa? Anyway, bana sikiliza, msanii ambaye unafanya muziki, fanya muziki kama biashara, fanya muziki kama mazoea, muziki kama burudani tu. So Diamond Platnumz maisha kuthibitisha hilo kwamba bana, mimi muziki nimeufanya ni kazi na ndio maana silali nateseka. Na ukumbuka miaka kadhaa iliyopita jamaa ishawahi kuugua ugonjwa fulani ambao watu wengi walizusha mambo mengi, lakini ikasemekana kabisa kitaalamu ni kwamba jamaa anakosa usingizi. So jamaa anapambana sana. Eh bana, shout nyingi sana kwa Big Brother Diamond Platnumz, lakini pia shout nyingi sana kwa ambao wana support on fans, lakini pia shout nyingi sana kwa wasanii ambao wameenda kuheshimu juhudi zake and of course watu ambao wamewainua. Hatuwezi kusema mengi sana, unajua sometimes inaibuka vitu vingi kwamba Harmonize labda na disi mshikaji na vitu kama hivyo, lakini mimi naamini moyo wa Harmonize bado naendelea kumshukuru Mwamba kwa kumtengenezea safari, lakini pia Rayvanny ameendelea kuwa mfanya makubwa kwa sababu ya Diamond Platnumz. So jamaa na legacy yake, kwa hiyo hatuwezi kumbeza. Mimi kama Jack MC the Super Genius kupitia simu 255 sina budi kusema maisha marefu wa Big Brother, lakini pia Mungu akuzidishie hasa vile ambavyo unapoteza muda wako kupambania vijana na kutengeneza ndoto. Tumeona producers kina SK Zombie, jamaa amewafanya anaendelea kuhit guys, wametengeneza hitmaker kubwa kinoma Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla, na leo tunaona maproducer wengi wanakuja kwa sababu wanaelewa wanapomwona SK Zombie anafanya vizuri. Eh bana, noma sana mgomo na Jack MC the Super Genius. Bye, usahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango, lakini sio kesi pia kama una wewe pia ukiendelea kuunga juhudi za serikali kwa namna moja ama nyingine, ili tuendelee kukuza taifa letu kwa kujenga uzalendo, lakini moja na amani ndio ngao zetu, au vipi? Eh bana, noma sana.